Je, umewahi kulala kitandani lakini kichwa chako hakitulii, mawazo yanazunguka, unakumbuka matatizo ya kesho na hata vitu vidogo vinakupeleka kwenye stress kubwa? Watu wengi hukwambia, relax, usijali, lakini hakuna anayekueleza jinsi ya kweli ya kurelax. Leo nakwambia njia 7 zinazotegemea saikolojia ya kisayansi za kuacha kujipa stress na kuishi maisha yenye utulivu wa ndani. Njia ya 4 na ya 7 ndizo zinazowakwaza watu wengi bila kujua. Usiache hadi mwisho. Kabla hatujaanza, bonyeza subscribe na notification bell kwa sababu kila wiki tunachambua mbinu za kisaikolojia za kutuliza akili na kujijenga kiakili. Usiache kupokea kipande cha maarifa kinachoweza kubadilisha maisha yako. Hebu tuanze. Njia ya kwanza, kubali kitu usichoweza kudhibiti. Stress kubwa hutokana na kupigana na hali zisizodhibitika kama tabia za watu, hali ya uchumi au mambo yaliyopita. Saikolojia inasema unapokubali kitu, ubongo wako unakata loop ya mawazo inayozunguka bila mwisho. Hii hupunguza cortisol, homoni ya stress. Ulijua? Kukubali si kushindwa, ni ushindi wa ndani. Jaribu kusema, hii siyo mikononi mwangu, lakini najua nitavuka. Njia ya pili, pumua kwa kina, deep breathing. Wakati una stress, mapigo ya moyo yanaenda juu, ubongo unafikiria upo kwenye hatari. Deep breathing, kuvuta pumzi taratibu kutoka tumboni, huambia mwili kuwa uko salama. Tafiti za neuropsychology zinaonyesha kuwa dakika 5 tu za kupumua kwa kina hupunguza anxiety kwa zaidi ya 40%. Fanya hivi sasa hivi. Pumua kwa hesabu ya sekunde 4, shikilia 4, toa pumzi 6. Unahisi tofauti? Njia ya tatu, weka mipaka kwa watu na habari. Sio kila simu ya WhatsApp unapaswa kuitikia. Sio kila habari ya TV unapaswa kutazama. Ubongo wako unachuga msongamano wa taarifa kila sekunde. Ukiwacha watu wenye sumu au taarifa zinazokuchosha, unaweka akili yako kwenye modi ya utulivu. Saikolojia inaita hii emotional boundary setting. Ulijua? Utulivu wako ni mali yako, linda kwa gharama yoyote. Njia ya nne, digital detox. Mitandao ya kijamii ni kama chakula chenye sukari kinachoshawishishwa lakini kinadumaza mwili. Watafiti wa Stanford waligundua kuwa muda mwingi kwenye simu huongeza stress na depression kwa zaidi ya asilimia 25. Angalau saa 2 kwa siku bila simu, bila scrolling, huweka akili yako kwenye hali ya utulivu wa asili. Jaribu kutembea, kuzungumza na familia au hata kukaa kimya, akili yako itakushukuru. Njia ya tano, andika unachohisi. Journal therapy. Unapobeba mawazo kichwani yanakuwa mzigo, lakini ukiviandika unayaondoa kwenye kichwa na kuyaweka kwenye karatasi. Expressive writing therapy imeonyesha kupunguza stress na hata maumivu ya mwili. Fanya hivi. Kila jioni andika mambo matatu yaliyokusumbua na mambo matatu uliyoyashukuru. Utashangaa akili yako inavyopata wepesi. Njia ya sita, sikiliza mziki wa kutuliza, 432 Hz au binaural beats. Mziki ni tiba, lakini si mziki wote. Kuna sauti maalumu kama 432 Hz au binaural beats ambazo huchochea mfumo wa neva kuingia kwenye hali ya alpha waves, yani hali ya kutulia. Saikolojia ya mziki inasema dakika 20 za mziki huu zinaweza kupunguza stress kuliko kutumia dawa ndogo za kutuliza wasiwasi. Jaribu kabla ya kulala leo. Njia ya saba, jifunze kusema hapana. Wengi tunapata stress si kwa sababu ya matatizo yetu, bali kwa sababu ya kubeba matatizo ya wengine. Kuwa people pleaser huua utulivu wako, lakini unaweza kusema hapana kwa hekima. Samahani, siwezi kwa sasa. Au ningependa kusaidia, lakini sina uwezo wa muda. Hii siyo ukatili, ni kujiheshimu. Self-respect ni tiba ya stress. Watu watakwambia relax, lakini hakuna atakaye kufundisha jinsi ya kurelax. Sasa unazo njia 7 za kisayansi. Kumbuka, Stress sio kitu cha kuepuka kabisa, bali ni kitu cha kudhibiti. Ukiweza kuimiliki akili yako, hakuna mtu au hali itakayoweza kuichezea. Sasa ni zamu yako. Ni njia gani kati ya hizi saba utaanza kujaribu leo? Niandikie kwenye comments. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe FikraChanya ili tusonge pamoja kwenye safari ya kujenga akili yenye nguvu na maisha yenye utulivu. Na kutakia amani ya ndani kwa sababu unastahili.